Yaani hata kama ningesema mwenyekiti Mlozi endelea, watu wasingekusikiliza. Watu unaona sasa wamechangamka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ninaomba wajumbe ambao wamekuja hapa, kwa sababu hatujamaliza jukumu, ninaomba sasa kama tulivyokabidhiwa hili jukumu tukiwa tumesimama hapa, ninaomba mpite msimame hapa na mabegi yenu hivyo hivyo, piteni msimame hapa, maana tujui kama tutarudi hapo au kama tutarudi hapo itaeleweka. Tusimame hapo. Mungu atuku. Naomba tusimame. Naomba katibu wangu uje hapa. Katibu. Aliyejitoa maisha tuwe nao uzima wa milele. Msifu, msifu, dunia sikia. Msifu, msifu watu. Ningemwomba mwazini wetu wa Union Eda Mavanza uje hapa kwa ajili ya ombi. Kwa Yesu Mwana nikamtukuze kwa mambo yote. Asanteni sana. Karibu Pastor.
Tuombe. Baba Mungu wa mbinguni, tunakushukuru sana jioni ya leo kwa sababu ya kuwa pamoja nasi katika mkutano huu makini kabisa wa kupanga kazi yako katika South Nyanza Conference. Nashukuru umekuwa pamoja nasi toka asubuhi, taarifa mbalimbali za kazi na mipango mbalimbali. Sababu kitu kikubwa tulichokifanya leo ni kutafuta viongozi kwa ajili ya conference hii kwa miaka 5 ijayo. Tulichaguliwa kwenda kwenye kibaraza kidogo kupendekeza majina ya wale ambao watashikilia ofisi kwa miaka 5 ijayo. Tumefanya kazi kwa uaminifu mkubwa sana. Tunashukuru sana kwa sababu kikao hiki kilikuwa kizuri na chenye maelewano makubwa. Sasa tuko tayari kutoa taarifa hii mbele ya mkutano huu. Bado tunakuomba taarifa hii ipate kupokelewa ili viongozi waingie kazini, kazi ya katika South Nyanza Conference isonge mbele. Bariki mwenyekiti na katibu wa kibaraza hiki watakapotoa taarifa yao. Asante kwa sababu umetusikia. Tumeomba kwa Kristo Yesu Bwana wetu, amen.
Amen. Asante sana, tunaweza kuketi. Katibu pia kuketi. Niseme maneno machache kabla sijamkaribisha katibu wa kibaraza hiki ambaye ni Sara Masijo. Samueli 1:7-12. Mnaelewa fungu hili? Ebeneza. Kitu gani jamani? Ebeneza. Ebeneza. Hata sasa Bwana amefanya nini? Ametusaidia. Kikao kilikuwa na utulivu mkubwa sana. Tuliona uwepo wa Bwana. Tuliona maoni ya watu yakipewa fursa kwa uhuru kabisa, watu wakijadili kwa uhuru kabisa, maana tulimtanguliza Bwana ya kwamba mapenzi yake yatendeke. Huu ndio ulikuwa ni mzigo wetu. Na ndani ya masaa mawili hivi kazi ilikuwa imekamilika. Hata muda na utoshe kukuonesha kwamba Bwana alikuwa pamoja nasi. Tunawashukuru sana kwa maombi ya dhati ambayo yaliombwa kabla ya siku hii ya leo na yaliyoombwa leo na yale ambayo yaliendelea kuombwa kama mnyororo mpaka tumekuja hapa mbele. Mungu awabariki sana kwa uaminifu wenu. Na hivyo nitapenda sasa nimkaribishe katibu wa kibaraza hiki Sara Masijo ili apate kuleta mapendekezo ya watenda kazi katika jimbo kuu la South Nyanza Conference. Sio jimbo kuu la kaskazini, jimbo la South Nyanza Conference lenye mkoa mmoja, watendakazi wanaoshika vijiti ambao wanaletwa kwetu kwa mapendekezo 2025 hadi 2030. Na jina litakapotajwa nitaomba aliyetajwa kwa manufaa ya wengine ambao wanafuatilia katika vyombo vyetu vya habari. Nitaomba katika hii ngazi hii, basi mwenyekiti atasimama hapo, atafuata katibu, atafuata mwazini, hatimaye kadri majina atakavyokuwa yanaitwa. Karibu katibu.
Tulifungua kikao chetu saa 8:50 na Pastor Mpwani, president wetu, alitufungulia kipindi hicho na ombi kutoka kwa Janet Maboto, na baada ya hapo tulipata somo fupi na leo tutakuwa tuna Pastor Mpwani na tukafunga kwa maombi na watu wawili, Rachel Obedi pamoja na Samuel Magige. Na ajenda ambazo zilikuwepo na ajenda kuu tatu. Ajenda ya kwanza ni uchaguzi wa maofisa watatu, ajenda ya pili wakurugenzi, na ajenda ya tatu kamati, wajumbe wa kamati kuu. Kwa ajenda ya kwanza maofisa watatu, kamati ilifika maafikiano kwamba Pastor Erasto Nzumbi ndiye atakayekuwa president katika conference yetu. Executive Secretary ni Pastor Sadiki Halidi Juma.
Bwana jamani, hata amina, hata kama hatujapiga kura, ukiona Roho amekuvuvia sema tu amina. Huu sio msiba, sivyo jamani? Rudia.
President, nafasi ya president ni Pastor Erasto Nzumbi.
Asante, hayuko hapa na kwa hiyo tuendelee.
Executive Secretary Sadiki Halidi Juma, Pastor Sadiki Halidi Juma. Lakini mhazini mkuu ni Elda Mwita Machage.
Asante Mwita, naomba uje hapa. Mambo mengine naomba usimame kwenye laini hii hapa, ngazi ya mwisho hapo. Hapo hapo, nenda tuko upande ule kabisa, panda juu tena. Asante sana. Tuko tumewakilisha maofisa wengine ambao hawapo, tuendelee.
Ajenda ya pili ilikuwa ni wakurugenzi. Wakurugenzi nafasi 8, ambapo idara ya uwakili Pastor Mashahuri Bahini, idara ya mawasiliano na media Elda Musa Mandele, idara ya wanawake na watoto Bahati Kaitira, idara ya elimu Muziki na AM ambapo inaitwa Adventist Mission, tuna Elder Isaacs Manyonyi.
Mashauri karibu mbele.
Uchapishaji Roho ya Unabii.
Isaac Manyoni tafadhali, kama yuko hapa.
Uchapishaji Roho ya Unabii kwa mabano SOP, Pastor mama yetu Margaret Mbaga.
Kama yuko hapa apite mbele. Asante, tuendelee.
Ministerial Secretary and Family Ministries, Pastor Mariko Barnabas.
Mariko, karibu mbele.
Idara ya Vijana, Chaplainsia na AAPM, Pastor Tumaini Mahuago. Idara ya Huduma Binafsi, Shule Sabato na AMR, naitwa Pastor Wina Malagila. Hapo tulimaliza ajenda ya pili ambayo iko na wakurugenzi 8. Kina ajenda ya tatu.
Kabla jamani, nafikiri wamesomwa, wengine hawako hapa. Mwenyekiti Erasto Nzumbi ambaye alikuwa mwenyekiti North East Tanzania Conference. Wangapi wanamfahamu? Naomba nione mikono tu. Asante sana. Na katibu ambaye Sadiki amesomwa hapo, Halidi toka NGBF, ambaye yeye alikuwa mkuu wa huduma na idara zingine, kijana na damu inachemka. Lakini mwazini kama alivyoletwa kwetu Mwita, inakuja kukosea wakati mwingine Machage, anasemaga wakati mwingine Machacha, Mwita Machage. Lakini na wakurugenzi ambao wengine hawako hapa, kuna Wina Malagila huduma, kuna nani mwingine ambaye hayuko hapa? Mawago, Tumaini Mawago ambaye amekuwa West Tanzania Conference. Wangapi wanamfahamu? Na kuna mikono bado anafahamika. Kuna mwingine ambaye nimesahau ambaye hayuko hapa, Bahati Kaitira. Wangapi wanamfahamu? Asante sana. Na yeye amekuwa katika idara ya wanawake NGBF. Ndio maana nimekuwa nikianza kwa kusema hata sasa Bwana amefanya nini? Ametusaidia. Hii composition ambayo unaiona, hii composition hii, tuna imani ya kwamba kama Bwana alivyoongoza kuna jambo linaenda kutendeka. Niulize mkutano huu sasa. Shike kadi zetu za yellow kwa umoja. Wale ambao tunasema tunapokea mapendekezo ya watendakazi 25 hadi 30 kama yalivyoletwa na kamati yetu ya kibaraza hiki cha uchaguzi, tunapokea na kuyapitisha. Naomba zipepee, zipepee wakati kamera zinachukua. Bwana akubariki, Bwana akubariki, Bwana akubariki. Asante sana, waweza kushusha. Tumia haki yako ya kupiga kura. Wale wanaosema la, aidha kwa jina moja au zaidi au uchaguzi wote, nyanyua pia kadi yako kwa ishara hiyo, ipepee, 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 ipepee. Nimepata moja, ipepee, au ilikuwa inawekwa ipepee, imeshushwa, ipepee. Sijaona hata kadi, alikosea, nafikiri alikuwa hajaelewa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Hata kadi moja haijaonekana ya kupinga. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Ni jambo la kushukuru. Naomba sasa wakati umeendelea kusimama usome pia hatua inayofuata ya kamati.